Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba unahabarika kwa kile chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mastaa kila siku, na ndio maana nimepewa hili jukumu la kukufikishia wewe hizi habari zote. Cha kufanya wewe ni kusubscribe tu YouTube channel ya SamMisago, lakini usisahau kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka hapa YouTube. Lakini pia tufuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago kwa ajili ya habari zote za kiburudani, siasa na yale yote ambayo unataka kuyafahamu yanayoendelea duniani kwa kila siku. Na story kumuhusu star muziki kutokea lebo ya WCB Wasafi, lakini pia na star wa muziki kutokea Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Rayvanny kutokea WCB Wasafi, lakini pia Harmonize kutokea Konde Music Worldwide. Harmonize ndiye msanii ambaye alikuwa anamfuata Diamond nyuma kwenye yale mafanikio ya YouTube tangu akiwa Wasafi, na mpaka amejitoa Wasafi, Harmonize amekuwa ni msanii wa pili kwa subscribers wengi katika mtandao wa YouTube Tanzania, na huyu alikuwa ni nyuma ya Diamond Platnumz ambaye yeye anaongoza zaidi, kuna milioni 3 pale nafikiri. So kwa sasa hivi inaonekana Rayvanny ameweza kubadilisha pia huo mchezo au ameweza kupindua meza kibabe kama ambavyo dada yetu Shilole ameweza kuimba, na hii inakuja mara baada ya Rayvanny sasa hivi kuwa anashikilia nafasi ya pili kwa subscribers wengi akiwa na subscribers 1,840,000, huku Harmonize akiwa na subscribers 1,830,000. Alafu huko juu kuna mkubwa mwenyewe Diamond Platnumz ambaye ana subscribers zaidi ya milioni 3. So mwenyewe unaweza kuona kinyang'anyiro kilivyokuwa kinakwenda, na sasa hivi Rayvanny anashikilia nafasi ya pili kuwa na subscribers wengi, nafasi ambayo alikuwa akiishikilia Harmonize. Mtazamo wako ni upi kwenye hili hapa? Niachie kwenye uwanja wa comment. Harmonize afanye nini pia kuendelea kuishikilia nafasi yake? Unaweza kuacha mtazamo wako pia hapo chini. Asante kwa DSTV pamoja na Cheza Pesa kwa ajili ya kusimamia huu mchongo.